Kwa hiyo ndo umuhimu wa nyumba. Lakini nije nizungumzie tena kwa makubwa tu hii sekta ya nyumba. Sekta ya nyumba inaweza kutengeneza ajira za watu wengi nchini. Manufaa. Haya manufaa kidogo hapo sasa nitazungumza mikakati tulionao kama shirika la nyumba. Lakini manufaa ya kwanza ya sekta ya nyumba kama tukiimarisha, unazungumzia ajira. Unapozungumzia ajira zinazosababishwa na sekta ya nyumba, kama tukiimarisha, hatujaimarisha. Sasa hivi nafikiri ndio tunataka tuifanyie kazi.
Bado hamjaimarisha
Hatujaifanyia kazi. Kwa sababu ilikuwa ya mtu mmoja mmoja, unadunduliza ujenge miaka 10. Sasa hivi tunataka tuende kwenye mfumo ambao wenzetu wanaofanya. Sasa unapozungumza site ya nyumba, unazungumzia kazi ambayo mama ntilie anapata, mfyatua matofali pale barabarani, mpaka mameneja wa benki watakuwa wanakopesha hiyo mikopo, unazungumza mpaka wakurugenzi walioko Tanga Cement au walioko Twiga. Ndivyo ninavyozunguka, na hapo namzungumza mpaka mtu aliyeko Kariakoo anayeagiza vitu vyake vya nje, furniture na nini ili auze. Kwa hiyo ajira inazungumza ajira ya mtu mmoja mmoja mpaka makampuni makubwa kwa maana ya biashara.
kwa maana ya biashara vile vile,
Lakini pia inazungumza mtu asiyesomea ambaye ni mama ntilie huku mpaka waliosomea maofisa. Inakata cross kwenye ajira na ni rahisi. Uje na hata kodi, uje la pili kodi. Tukiimarisha sekta ya nyumba ndivyo tutakavyoweza kuongeza hata tax base yetu. Tunazungumza kwamba wigo wa kodi ni mdogo, lakini kuna sekta ambazo ni haraka tu, ni quick way. Unapozungumza kodi, kama hawa watu wote tumesema watapata ajira kwa kiwango kikubwa, ndio tunakuja kuwakamata kwenye kodi. Hata yule mfyatua tofali, hata kama huwezi kwenda ukamchaji pale kodi yako, atanunua soda na bia yule. Soda na bia zote zina wastani wa asilimia 50 49 wa kodi, analipa kodi kwa namna fulani.
kwa namna moja nyingine.
Yeah. Kwa hiyo tunazungumzia kodi. Lakini pili, watu wanakuwa na address, tutengeneze mji wenye address. Ni rahisi hata kuangalia watu. Lakini hata yule ambaye pesa yake hawekagi benki, leo akienda kukopa inabidi aanze kulipa deni, anaanza kuformalize uchumi wake. Kwa hiyo ni faida ya pili ya kodi. Nazungumzia faida ya tatu ya sekta ya nyumba kama tukiimarisha, ambayo ni kuwa na kuendeleza kuwa na amani, familia zilizo bora na vitu kama hivyo. Huwezi kuwa na amani kama watu hawana nyumba. Tukiangalia mapigano yalikuwa yanatokea Nairobi mwaka 2007, haya hapa karibuni.
Hapa karibuni
Mimi sikuona fujo zikianzia Westland wala Muthaiga, ndio huko kwa wakubwa wakubwa.
Westland ndio wapi?
Sikuona Mbezi yao ya kule Mikocheni au Sinza fujo zikianza.
Imetokea sehemu wanazokaa wanyonge.
Zilikuwa zinatokea Kibera. Kibera huko.
Wanasema ghetto, yani kule ndio kwa walala hoi walala hai wale.
Kwa sababu
Walala hoi.
wewe kwa wale. Sasa tukubali kule zilikuwa zinatokea kwa sababu wale watu hana cha kupoteza. He has nothing to lose zaidi ya uhai wake mwenyewe. Huwezi kuwa na stable family. Nizungumzie stable family leo. Leo huu mji wetu jinsi ulivyo, ma traffic jam tulionayo hayana kila kitu. Kisha wakati mwingine abomoa hata familia. Maana nyumbani warudi saa 3 saa 4 watoto walishalala saa nyingi. Asubuhi kuna watu wanajua wanaamka saa 12. Hujazungumza pia athari yake, lakini nazungumza tukifamilia. Kuna mtu anakaa chumba kimoja, huna hata faragha na mkeo. Huwezi kurudi mapema kukaa na vijana hapa nyumbani kwa sababu huna peace. Hatuwezi kuwasaidia watu wakawa na mfumo mzuri. Lakini
Amani ya mtu ni mahala pa kulala.
tuje kingine, tunapigana juu ya rushwa. Tunaangalia rushwa, hela kumpa mtu. Lakini mimi nasema kuchukua muda wako wa ofisini masaa 5 6, ukasema naenda kutembelea sijui mteja fulani, na usiende kutembelea mteja ukaenda kusimamia nyumba yako, umeiba. Na una muda mwingi sana ambao private sector na sekta ya serikali wafanyakazi wanapoteza kwa sababu wanaenda kusimamia nyumba. Lakini hapo hapo katika hiyo rushwa, unajua sio kila wote, kuna watu ambao kweli hata angekuwa na hela nyingi ni wala rushwa tu. Lakini kuna mtu mwingine wakati mwingine anakwazika kwa sababu ana ndoto yake. Ni ndoto ya kila mtu kuwa na nyumba, ndoto ya kila mtu. Huyu mtu ameshindwa kabisa, anajua kila siku anahangaika na vibanda viwili pale, atafanya nini? Mtu anakuja anamwambia chukua milioni 20. Siku zote amekaa, atapokea rushwa. Sasa hata wale ambao hawakuzaliwa watu wa rushwa, anakuwa forced kwamba hebu funika kombe hili lipite tu nikamilishe, sintarudia tena, lakini ameshaonja ile, ataendelea.
Mwale vitu.
Kwa hiyo hili kachukua.
Kachukua huyo.
Kwa hiyo nayo ni manufaa mengine ambayo tutatengeneza kwa kupitia sekta ya nyumba.
Sasa twende polepole. Kwanza nakufurahia, upeo wako ni mkubwa sana, lakini ili nikushike vizuri, wanatutazama uende na sisi vizuri vile vile. Tuzungumzie pamoja na hayo uliyozungumza, umetupa upana, umetupa upeo. Sasa twende sisi tunaokaa chini hapa tumeona National Housing. Kwa mtu wa kawaida anajua National Housing ndio mafleti haya Ilala, ndio mafleti haya Ubungo. Bwana, maki ndio nyumba za National.
Na kwa kweli zimekomboa watu wengi sana.
Naam.
Wachache walikuwa wana ndoto ya kuishi ghorofani. Lakini sasa leo mkulima, mtoto wa mkulima, unatoka si wapi huko kusini au kwetu, alafu ghafla unaamkia kwenye nyumba ya ghorofa. Maendeleo, huo ndio na maendeleo.
Yeah, ni kweli.
Kwa nini maendeleo? Maendeleo kwa sababu kwanza wewe unakaa sasa ghorofani, kuna raha yake, upepo ule wasikia sana.
Naam.
Lakini maendeleo makubwa zaidi ni kwamba baba, wewe umetokana na adha ya kupanga nyumba binafsi. Ndugu Mchechu, sisi watoto wa mjini tunajua ewa mwenye nyumba adha zake, ha? Sitaki kusema sio vizuri, maana kishaanza kuwa mkubwa mie, lakini tumepanga majumba mitaani, unajua adha yake.
Naam.
Sasa mtu ukipata nyumba kweli ya National Housing ghorofani, unaona ukombozi mkubwa. Twende hapo sasa bwana, twende kwenye shirika lako.
Sawa. Sasa nirudi kwenye National Housing. Shirika langu.
Baada ya kwamba tumeshataifisha majumba haya, so tumewekwa binafsi tukataifisha, Waswahili ndio wakaanza kukaa Mnazi Mmoja, maeneo ya Uhindini huku, zamani tukiita Uhindini huku, Upanga kule na nini.
Naam.
Mwalimu Nyerere atuwezesha sana, na sisi tukajikuta tunakaa kule. Sasa toka pale maendeleo yamekuwaje? Ndio tunataka kujua.
Sawa.
Na wewe unasema una kamtaji aka ka trilioni 1 na kakubwa aka.
Sawa kabisa.
Sasa tuende pole pole, maendeleo yamekuwa, tuanze hapo.
Sawa. Ukweli hata kamtaji hatukukatumia vizuri.
Aha, hamjakatumia vizuri.
Hatukukatumia vizuri. Lakini niseme hili limtaji hatukulitumia vizuri.
Limtaji.
Na ni kubwa hili, ni mtaji mkubwa sana. Lakini tumejipanga huu mtaji tuutumie vizuri safari hii. Na mazingira yanaturuhusu. Mazingira ya mfumo wa kifedha kwamba mtu anaweza akakopeshwa nyumba leo na sisi tutaenda tutakopa mapesa benki. Sawa. Hiyo ni mazingira ya mfumo wa fedha.
Kukopa nyumba namna gani?
Leo hii ukienda benki unapata mkopo wa nyumba. Tatizo ni kwamba wa kununua nyumba.
Mkopo wa kujenga nyumba, kununua nyumba.
Na sisi tunachofanya tunafikiri kwamba nyumba zijengwe na developers au waendelezaji wakubwa. Wewe kazi yako unakwenda unakopa hela unanunua ile nyumba.
Aha, sasa twende polepole sana. Nehemia, polepole sana. Ili wanaotuangalia sio wote wana masafa kama ya kwako na ya kwako.
Sawa sawa.
Maana tunatazama na watu wa namna nyingi.
Sawa sawa. Naam.
Unasema tuwe na wajenzi wa nyumba hao wenye uwezo mkubwa. Unaota nini?
Ndio akina National Housing hao.
Ndio kina National Housing. Na wengine wanaweza
Na wengine watajitokeza tokeza, maana National Housing peke yake lazima ijisaidie kuwasimamisha na wengine.
na watu wengine wajitokeze.
Naam, naam.
Sasa hawa jamaa wanajenga, halafu wanauza.
Wanajenga, wanauza. Sasa wewe una sababu ya kutafuta kibunda chako mpaka kitunze. Unachofanya unakwenda benki, unakopa pesa kununua nyumba. Kwa hiyo benki wanakulipia kwa yule muuzaji. Na huo mfumo bahati nzuri na mimi ni kinara katika kuanzisha.
Umeshaanza
Umeshaanza. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa Commercial Bank of Africa, mkurugenzi mkuu kabla sijaenda National Housing kama mkurugenzi mkuu. Nimeanzisha pale mikopo ya nyumba mwaka 2007. Nilianza mikopo ya nyumba kwa miaka 15. Kabla sijaondoka tumeongeza muda, sasa hivi ni miaka 20.
kukopa kununua nyumba.
Unakopa kununua nyumba, ile nyumba inakuwa ndo dhamana na wewe utalipa baada ya miaka 20. Benki wanachoangalia, je, una uwezo wa kulipa ule mkopo? Sasa hapo ndio inakuja issue ya unakopesheka.
Unakopeka.
Sawa, lakini hilo halitakiwi liwe tatizo. Leo tunakuwa ni tatizo kwa sababu nyumba nyingi zilizojengwa ni za thamani fulani, za kundi fulani. Sasa nyumba nyingi za leo zinazojengwa zinazouzwa ambazo zinajengwa na watu wachache wachache. Nazo kwanza nazo ni tabu kuzipata. Lakini tukipata nyumba ya milioni 150, milioni 200, 300. Sasa hiyo sio kila mtu ataweza. Sasa wajibu wetu kama wajenzi wengine pamoja na National Housing ni kuleta nyumba ambazo zinagusa makundi tofauti. Ukiambiwa nyumba utanunua kwa milioni 30 au 40, makato yake kwa mwezi hayasigani sana na kodi ambayo ungekuwa unatoa kwa mwezi mzima.
Sema nenda uzuri, maana yake wanaotazama waelewe. Unapokwenda kukopa benki, wakukope wewe ili uweze kununua nyumba.